Basi karibu sana katika mafundisho katika ushirika huu wa Africa Repent. Mungu anapendezwa tuangalie kuhusiana na utakatifu na ukamilifu, ama kwa lugha ya kimombo ni holiness and perfection. Acha tuamini tuombe. Mungu wa Abraham, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, sifa na utukufu ni zako Bwana. Mungu, tunapokuwa katika kipindi hiki cha majonzi, kuomboleza kifo cha baba mzazi Bwana, na huku pia katika upande mwingine Bwana ukizidi kutuongelesha, ukizidi kutusukuma tuweze kuendelea Bwana kuifanya kazi uliotutuma, uliotukusudia hapa duniani Bwana. Mungu, naomba kwa kila anayesikia ujumbe huu, wacha uwe umeviviwa na Roho yako aliye Mtakatifu Bwana. Wacha kila kitu kiweze kuwa wazi. Nenda ukafungue macho yetu ya kiroho, nenda ukafungue masikio yetu ya kiroho Bwana, tupate kusikia kutoka kwa neno lako, tupate kusikia kutoka kwa Roho Mtakatifu Bwana. Asante katika yote na hata vyote, na ni kwa jina safi la Kristo Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu, mwana wa Mungu, amen. Tukiangalia kitabu cha Yohana 14 mstari wa 15, Yohana 14 mstari ni wa 15. Kama mnanipenda mtazishika amri zangu. So Yesu ananiambia, Yesu anakuambia kama mnanipenda mtazishika amri zangu. Amri zake ni zipi? Ukiangalia Mathayo, hii ni mojawapo ya msisitizo ambao Yesu ananiambia na anakuambia ukimpenda Yesu utashika amri. Amri ni mojawapo pia ya neno ambayo Yesu Kristo anakuamuru na ananiamuru. So kama nampenda Yesu kweli kutoka na moyo wangu wote, kama kweli unampenda Yesu na moyo wako wote, basi hili andiko litakusukuma ufanye kile ambacho Yesu atakuwa anakuamuru. Nifanye kile ambacho Yesu atakuwa mimi pia ananiamuru. Kama mkinipenda mutashika amri zangu. Tuangalie kitabu cha Mathayo 5, Mathayo 5 mstari wa 48. Hili ni neno ambao Yesu anatuamuru, ambao ni mojawapo ya amri yake. Mathayo 5:48, kwa hiyo kuweni wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. So hii ni amri ambayo Yesu ananiamuru, hii ni amri ambayo Yesu anakuamuru. Yesu anakuamuru, kwa hivyo kuweni wakamilifu. Na hichi kipimo cha ukamilifu, Yesu asemi kuweni wakamilifu kama pengine Daudi. Yesu asemi kuweni wakamilifu kama pengine Abrahamu, licha ya kuwa hawa wote pia walienenda katika ukamilifu. Lakini Yesu anipimi mimi, hakupimi wewe katika ule ukamilifu ambao yeye anataka sisi tuwe nao, aseme kama Daudi, ili mimi niseme nimemuona mke wa Uria nikamtamani, nikazini naye, kwa sababu Daudi alizini pia. So nitakuwa naanguka kwa kipimo cha Daudi, ama nitakuwa naanguka katika kipimo cha Abraham. Aliambiwa na Mungu angoje, akasikiza sauti ya Sara. So nitakuwa na compromise, nitakuwa nafanya maagano, kwa sababu ukamilifu ambao mimi najipimia ni ule wa Daudi, ule wa Abrahamu, ule wa Yakobo. Lakini Yesu asemi nijipime na kipimo hicho. Yesu ananiambia nisi compromise katika ukamilifu. Ule ukamilifu ambao Yesu anataka wewe uwe nao, mimi niwe nao, ni ule kama wa Mungu. Acha turegele tena tafadhali Mathayo 5 mstari wa 48, na hilo ni amri ya Yesu Kristo. Na kweli nampenda Yesu Kristo, kweli unampenda Yesu Kristo, basi inafaa utii amri yake kwa moyo wako wote. Kwa hiyo kuweni wakamilifu. Hii ni amri. Kwa hiyo kuweni wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Yesu ananiamuru, Yesu anakuamuru uwe mkamilifu kama venye Mungu mbinguni alivyo mkamilifu. Venye Mungu ni mkamilifu katika njia zake, katika mwenendo wake, katika matendo yake. Venye Mungu ni mkamilifu, Yesu anasema ukamilifu wa Mungu nataka wewe, na kuamuru wewe Griffins, na kuamuru wewe Abraham, na kuamuru wewe Peter, na kuamuru wewe Ann, na kuamuru wewe Zipora, na kuamuru wewe Morris, na kuamuru wewe Juma, na kuamuru wewe Sam, na kuamuru wewe Mary, na kuamuru wewe Tom, na kuamuru wewe Masi, na kuamuru venye Mungu alivyo mkamilifu, wewe pia kuwa mkamilifu. Anasema unanipenda, ndiyo, basi shika ino amri, uwe mkamilifu kama venye Mungu aliye mbinguni alivyo mkamilifu, asema Bwana. So hii ndio kitu inafaa nisukume, hii ndio kitu inafaa ikusukume. Na kitu ambacho tunafaa tuelewe, ukamilifu umegawanyika mara mbili. Ukamilifu umegawanyika mara mbili. Mwanadamu hawezi kuwa mkamilifu katika matendo yake. So ni lazima kwanza mwanadamu afanywe mkamilifu kupitia matendo ya Yesu Kristo kwa kuyaamini na kuhesabiwa mkamilifu kwa matendo ambayo Kristo ametutendea. Baada ya kuamini tunahesabiwa ukamilifu, alafu kwa huo ukamilifu ambao tumeuamini, kwa hayo matendo makamilifu ya Yesu Kristo ambao tumeyaamini yakatufanya wakamilifu, tuambua sasa kwa hiyo imani ya ukamilifu itoe matendo, itoe matunda ya ukamilifu. So katika ukamilifu yafaa tuelewe kwamba ukamilifu umegawanyika katika mara mbili. Kuna ukamilifu wa imani, ambao ukamilifu wa imani yategemea yale matendo makamilifu ambayo Yesu Kristo ametutendea. So mwanadamu anapoamini matendo ya ukamilifu ya Yesu Kristo, anafanywa mkamilifu kwa njia ya imani, alafu kwa sababu amepokea matendo makamilifu ya Yesu Kristo kwa imani, hiyo imani kamilifu imeyotokana na matendo ya Yesu Kristo yanatoa matendo sasa. Maanake imani bila matendo imekufa. Hiyo imani ya kwamba matendo ya Yesu Kristo ni makamilifu na yamenikamilisha kutoka kwa dhambi na makosa yote mbele za Bwana, hiyo imani sasa ndio inatoa matendo makamilifu kama yale ya Mungu aliye mbinguni ni mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe. So acha tuangalie ukamilifu ambao Yesu Kristo anatuongelea, anatuamuru. Ukamilifu umegawanyika katika mara mbili. Tukiangalia kitabu cha Waibrania, tunaweza kusoma tafadhali. Waibrania 10 mstari wa 14. Waibrania 10 mstari ni wa 14. Kwa sababu kwa dhabihu moja, kwa sababu kwa dhabihu moja. Hii dhabihu ni ile dhabihu Mungu alitoa ya mwanawe ambaye ni Yesu Kristo. So Mungu alitoa dhabihu ya Yesu Kristo. Yesu yule mwanakondoo wa Mungu. So maandiko yananiambia kwamba kwa sababu kwa dhabihu moja, Mungu anakuhakikishia kwamba kwa dhabihu moja amewafanya kuwa wakamilifu. Haleluya. Amewafanya kuwa wakamilifu milele wale wote wanaotakaswa. Tarejelea tena tafadhali Waebrania 10 mstari wa 14. Kwa sababu kwa dhabihu moja ile Mungu alitoa, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, mwanawe wa kipekee ambaye ni Yesu Kristo, ili kila atakayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Hii dhabihu ambayo inaongelewa hapa katika Waebrania 10 mstari wa 14, hii dhabihu ni ile ambayo Mungu alitoa. Mungu alimtoa Yesu Kristo, amewakamilisha kwa dhabihu moja, amewafanya kuwa wakamilifu milele wale wote wanaotakaswa. So hii ni mojawapo ya venye watu wanadamu wanakamilishwa kupitia dhabihu ya Yesu Kristo.
Kupitia imani kwa ile dhabihu ambayo Mungu alitoa, ambayo kupitia mauti, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu Kristo, kwamba kwa hiyo dhabihu umekamilishwa sasa na hata milele, na uenende katika utakatifu huo, ukamilifu huo. So huu ni ukamilifu kwa imani. Yesu akisema kuwa kuweni wakamilifu kama Baba yangu alivyo mkamilifu. Kuna ukamilifu wa imani, alafu kuna ukamilifu wa matendo. Hiyo imani tumepokea katika Waebrania 10 mstari wa 14. Hiyo imani sasa ndio itatoa matendo makamilifu kama yale ya Mungu. Tafadhali usijishushe, usijishushe kwa kipimo cha mawazo yako. Manake Yesu ananiambia niwe mkamilifu, uwe mkamilifu kama vile Mungu alivyo mkamilifu. Na Yesu anajua kwamba mimi na wewe tunaweza kuwa wakamilifu kama vile Mungu alivyokuwa mkamilifu kupitia yeye kuwa kama dhabihu ya kutukamilisha kwanza kwa imani, alafu hiyo imani iliyotukamilisha kwa matendo ya Yesu Kristo itoe matendo makamilifu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Then inafaa iwe tu very clear katika moyo wako. Acha turudi tena katika Mathayo na hata moyo wangu vile vile. Mathayo 5 mstari ukiwa ni wa 46. Acha tuanze 46. Mungu anasema, ananiambia, anakuambia, kama mkiwapenda tu wale wanaowapenda mtapata thawabu gani? Je, hata watoza ushuru hawafanyi hivyo? Yesu anauliza. Yesu anauliza. Tuangalie sasa, tumeangalia utakatifu kwa imani, sasa tuangalie utakatifu kwa matendo. Yesu anauliza swali katika Mathayo 5 mstari wa 46, kama mkiwapenda tu wale wanaowapenda mtapata thawabu gani? Hii inaongea kuhusiana na matendo. Tushuke chini mstari wa 47, nanyi kama mkiwasalimia ndugu zenu tu, je, mnafanya nini zaidi ya wengine? Yesu anamaanisha tunapaswa tuwasalimie ndugu zetu na tusalimie pia wale ambao ni adui zetu. Je, hata watu wasiomjua Mungu hawafanyi hivyo? Yesu anaongea kuhusiana na matendo hapa. Anasema mimi na wewe ikiwa tunasalimiana tu sisi kwa sisi mandugu, basi anasema tunapata thawabu gani? Yesu anaongea kuhusiana na matendo. Yesu anataka sisi kama mandugu tusalimiane sisi kwa sisi na tuvuke mpaka pia katika matendo ya kusalimiana hata na watu wa mataifa, hata na maadui zetu. Haya ni matendo Yesu anayeongelea. Ndio maana tukishuka 48, Yesu ananiambia, anakuambia, kwa hiyo kuweni wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Yesu anasema kwa hiyo kuweni wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Yaani kama venye Mungu alivyo mkamilifu, tuambiwa tuwe wakamilifu katika nini? Katika kufanya nini? Kusalimiana. Hii Yesu anaongea matendo, si kusalimiana tu katika tu mwili. Yesu anaonyesha kwamba watu ambao wamepata Roho Mtakatifu wanafaa matendo yao yawe makamilifu kama ya Mungu Baba, kwa sababu ukizidi kusoma utaona Mungu anawapatia mvua wale watu wabaya, watu waovu na wale watu wazuri. Yaani Yesu anamaanisha kwamba matendo yangu na matendo yako yawe makamilifu kwa waovu na kwa wale ambao ni watakatifu, kwa wale ndugu ndani ya Kristo na kwa wale ambao si ndugu ambao wako nje ya Yesu Kristo. Yaani Yesu anamaanisha niwe mkamilifu kama vile Mungu alivyo mkamilifu. Venye Mungu anapeana mvua, basi mimi na wewe tunapaswa tuwe hivyo. 46, nikizidi kusisitiza, kama mkiwapenda tu wale wanaowapenda mwapata thawabu gani? Yesu anamaanisha mimi nafaa niwapende wale ambao hawanipendi. Wewe unafaa uwapende wale ambao hawakupendi, na wale pia wanakupenda uzidi kuwapenda. Hapo ndio kuna thawabu. So haya yote Yesu alikuwa anaongelea yalikuwa ni matendo.
Alikuwa anaongea kuhusiana na matendo. Ndio maana akafika 48 Mathayo 5 mstari wa 48 anasema, kwa hiyo kuweni wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Baba aliyo mbinguni ni mkamilifu kwa matendo. Basi Yesu anasema pia tuwe wakamilifu kwa matendo. Na hatuwezi kuwa kwanza wakamilifu kwa matendo kabla hatujakamilishwa kwanza kwa njia ya imani, kwa ukamilifu wa matendo ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. So natumai paka hapo tumeangalia sehemu mbili ya ukamilifu. Tumetambua kwamba Yesu anatuamuru katika Yohana 14 mstari wa 15, anatuamuru, hii ni amri yake kwamba tukimpenda tu, kama ukinipenda mtazishika amri zangu. Kama wampenda Yesu utashika amri yake. Tukashuka chini tukaangalia kwa Mathayo 5:48, tukaona Yesu anatupatia hiyo amri, anatoa amri tuwe wakamilifu kama babake, kama baba yetu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Na tukawa tunaona ukamilifu umegawanyika mara mbili. Tukasoma Ibrania 10 mstari wa 14, ambapo Mungu alitoa dhabihu moja tu ya Yesu Kristo. Kupitia hiyo dhabihu tumefanywa wakamilifu milele, tukiendelea kudumu katika huo ukamilifu, tusipogeuzwa kutoka hiyo imani milele. Tukaangalia hiyo ni kwa njia ya imani, tunakamilishwa kwa tendo, kwa dhabihu la Yesu Kristo. Tukaangalia pia kuna ukamilifu wa matendo. Ukamilifu wa matendo, ili nisibaki kusema mimi ni mkamilifu kwa imani, mimi ni mkamilifu kwa imani, mimi ni mkamilifu kwa Waibrania 10 mstari wa 14. Na matendo je? Na matendo ni machafu. Ina maana huyu mtu atakuwa anajidanganya na amedanganywa na ibilisi shetani. So lazima zote zioane. So tukaangalia ukamilifu kwa njia ya matendo, tukaona kwamba Mungu anatuamuru kwa Mathayo 5:48, kwa hiyo kuweni wakamilifu kama baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. So ule ukamilifu wa Mungu ndio Yesu anatuamuru tuwe hivyo katika njia ya matendo. Tuwasalimie wale ambao hawatusalimii, tuwapende hata adui zetu, tuishi katika neno la Mungu na matunda ya ukamilifu yapate kuonekana. Bwana Yesu asifiwe. So acha tujiregelee tena. Je, mwanadamu anaweza kuwa mkamilifu katika matendo? Awe mkamilifu kama venye Mungu alivyo mkamilifu? So kwanza kabisa mwanadamu anafaa aelewe nini? Mwanadamu anafaa aelewe ni kwa jinsi gani anakamilishwa kupitia ile dhabihu ya Yesu Kristo. Ni kwa jinsi gani mwanadamu anafanywa mkamilifu kupitia ile toleo ambayo Yesu Kristo ametoa. Toleo ya mwili wake, toleo ya damu yake, toleo ya mauti yake, toleo ya kuzikwa kwake, toleo ya ufufuo wake. Kwanza kabisa mwanadamu anafaa aelewe hawezi kuwa mkamilifu katika njia ya matendo. Mwanadamu akizaliwa anazaliwa na mbegu ya dhambi. Mwanadamu akizaliwa anazaliwa akiwa hana Mungu, hana Roho Mtakatifu. Basi hawezi kutoa matendo makamilifu, hawezi kutoa matendo matakatifu kwa sababu akizaliwa anazaliwa bila Roho Mtakatifu. Acha tuangalie kitabu cha Warumi. Samahani, acha tuangalie, tutakuja Warumi. Acha tuangalie kwanza Zaburi. Zaburi. Kwa wapi? Zaburi. Sawa sawa, Zaburi iko hapo. Zaburi 51 mstari ni wa 5. Zaburi 51 mstari ukiwa ni wa 5. Hakika mimi nilizaliwa mwenye dhambi. Hakika mimi nilizaliwa mwenye dhambi. So mwanadamu anazaliwa akiwa na mbegu ya dhambi. Mwanadamu hazaliwi akiwa na mbegu ya Roho Mtakatifu. Azaliwi akiwa na mbegu ya Mungu. So akiwa na mbegu ya Mungu, basi anaweza kuwa mkamilifu kama Mungu katika imani kwanza, alafu katika muenendo, kama vile Yesu ametuamuru Katika kitabu cha Mathayo 5 mstari wa 48. Lakini sasa tunapata kuelewa kwamba mwanadamu akizaliwa anazaliwa na mbegu ya dhambi. Katika Zaburi ya 51 mstari wa 5 Mungu anasema hakika mimi nilizaliwa mwenye dhambi. Yaani wewe ukizaliwa ndani ya moyo wako hakuna Roho Mtakatifu, kuna dhambi. Mimi nikizaliwa ndani ya moyo wangu hakuna Roho Mtakatifu, kuna dhambi. Na Yesu ananiamuru, ananiambia kama unanipenda basi zishike amri zangu. Yesu anakuamuru kama unampenda, katika Yohana 14 mstari wa 15, kama wampenda Yesu Kristo zishike amri zake. Na amri zake ni gani? Amri zake ni Mathayo 5 mstari wa 48, kuwa mkamilifu kama vile Baba Mungu alivyo mkamilifu. Na ukijiangalia umezaliwa na mbegu ya dhambi. So mbegu ya dhambi haiwezi kutoa matunda matakatifu, matunda makamilifu, ili tuweze kutembea kama venye Mungu anavyotembea, ili tuweze kuishi ama kuenenda katika ukamilifu wa Mungu, kwa sababu tayari sisi ni wenye dhambi, tayari sisi tumeasi. Hakika mimi, Zaburi ya 51:5, hakika mimi nilizaliwa mwenye dhambi, mwenye dhambi tangu nilipotungwa mimba. Tangu nilipotungwa mimba kwa mama yangu. Mungu anasema tangu mimi na wewe mimba yetu ilipoingia mara ya kwanza, neno linasema sisi tayari tulikuwa wenye dhambi. So hii inazidi kumnyenyekeza mwanadamu, ikinionyesha na ikikuonyesha kwamba hauwezi leo, kesho, milele, hauwezi kuwa mkamilifu kama vile Mungu alivyo mkamilifu katika matendo yako na matendo yangu pia, kwa sababu tukizaliwa wenye dhambi, kitu ambacho tutatoa ni uchafu. Tutatoa, hatutatoa matunda ya Roho Mtakatifu, tutatoa matunda ya Ibilisi, Shetani. Kiangalia matunda ambayo yanatoka ndani ya moyo wetu si matunda ya ukamilifu. Kiangalia Marko 7 mstari wa 21, haya ndio sasa yanatoka. Yesu anasema kuwa mtakatifu, samani, kuwa mkamilifu kama baba yangu alivyokuwa mkamilifu. Kuwa mkamilifu kama vile babako wa mbinguni alivyokuwa mkamilifu. Na ukiangalia wewe umezaliwa kwa dhambi, nimezaliwa kwa dhambi. Yale ambayo yanatoka kwa moyo ni Marko 7 mstari wa 21. Kwa maana kutoka ndani ya moyo wa mtu hutoka mawazo mabaya. Mawazo mabaya si ukamilifu kama Mungu. Mawazo mabaya haifanani na Mungu. Mungu hana mawazo mabaya, lakini unakuta mwanadamu sasa kile ambacho kinatoka kwa moyo wake ni mawazo mabaya. Usherati, uasherati, samahani, uasherati. Uasherati ni sawa, Biblia ya Kimombo King James inasema fornication, ama inasema pia adultery. Hii inarudi pale pale pia kwa usherati na uzinzi. So mwanadamu anaambiwa na Yesu Kristo awe mkamilifu kama vile Mungu alivyo mkamilifu katika imani na hata katika mwenendo na katika matendo. Lakini ukiona matendo ambayo yanatoka kwa moyo wa mwanadamu ni uasherati, huu si utakatifu na wala si ukamilifu. Uasherati si ukamilifu. Uzinzi, tendo la ndoa kabla ndoa, huo ni uzinzi, si ukamilifu. Na hiyo ndio inatoka kwa moyo wa mwanadamu. Usherati, umeolewa, unaacha ndoa yako, unashiriki tendo la ndoa bila aibu, bila aibu na mwanaume ama na mwanamke. Yaani unaona uchi wa mtu ambaye ni kando na mume wako, mtu ambaye ni kando na mke wako, bila aibu. Hayo ndio yanatoka kwa mwanadamu. Hiyo ndio mbegu mwanadamu yuko nayo akizaliwa. Hiyo ndio mbegu wewe uko nayo ulipozaliwa. Ndani ya moyo wako ulikuwa na mbegu ya usherati, mbegu ya uzinzi. Hauhitaji kufundishwa uzinzi, hauhitaji kufundishwa usherati, hauhitaji kufundishwa fanya hivi, hauhitaji kufundishwa kumshika, au ufundishwi. Iko ndani ya moyo wako, iko ndani ya moyo wangu, inaonekana. So haiwezekani mwanadamu kuwa mkamilifu kama vile Mungu alivyo mkamilifu katika mwenendo. Hii inafaa ikunyenyekeze, hii inafaa ininyenyekeze. Na kama sitakuwa mkamilifu kama vile Mungu alivyo mkamilifu, jehanamu inaningoja na jehanamu inakungoja. Haya, wizi yatoka kwa moyo, uwaji si ukamilifu, uzinzi, tendo la ndoa nje ya ndoa, samani, tendo la ndoa kabla ndoa, tamaa mbaya, Uovu si ukamilifu, udanganyifu, ufisadi, wivu, matukano. Haya ndo anatoka kwa moyo wa mwanadamu, matukano. Matukano si njia ya ukamilifu. Kiburi, wanadamu wako na kiburi na upumbavu. Maovu haya yote hutoka ndani ya mtu, nayo ndiyo yamtiayo mtu unajis. Marko 7 mstari wa 21 mpaka 23. Mungu anasema maovu haya yote hutoka ndani ya mtu, nayo ndiyo yamtiayo mtu unajis. Hivyo ndo Mungu anasema. So waweza kuona kile kitu ambacho kinatoka katika moyo wa mwanadamu si kisafi, ni kichafu. Na Yesu ananiamuru, anakuamuru uwe mtakatifu, utoe matendo matakatifu, samani matendo makamilifu kama vile matendo ya Mungu yalivyo makamilifu. Hii inani pin down, hii inafaa ilete moyo wako chini na ilete moyo wangu chini. Tukizidi kuangalia asili ya mwanadamu, tukiangalia Warumi 3 mstari wa 23, Warumi 3 mstari ni wa 23, Warumi 3:23, kwa kuwa wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa kuwa wote wametenda dhambi. Katika mizani ya Mungu, Mungu anasema nikiangalia mwanadamu naona wote wametenda dhambi. Na Yesu anasema ukinipenda utazishika amri zangu. Yesu anakuamuru, ananiamuru kuwa mkamilifu kama vile Mungu alivyo mkamilifu katika mwenendo, katika matendo. Yani matendo yangu hapa duniani na yako hapa duniani yafanane na yale matendo ya Mungu katika ukamilifu. Mungu ni mkamilifu kwa matendo. Yesu anasema uwe hivyo na niwe hivyo. Lakini tukiangalia asili yetu, Mungu anasema kwa kuwa wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kitu cha pili tunafaa tuelewe kwamba mwanadamu akiwa amezaliwa, akiwa tu katika tumbo, akiwa ndo ametungwa mimba, ameingia tu kwa tumbo hivi, Mungu anasema huyu mwanadamu amepungukiwa na utukufu. Yaani hawezi kuwa mkamilifu kwa sababu amepungukiwa. Hawezi kutoa ukamilifu katika yeye mwenyewe, amepungukiwa. So kitu ambacho kimepungukiwa hakiwezi kutoa ukamilifu wa Mungu katika njia ya matendo. Mungu tayari ametoa hukumu yake. Mungu tayari amejudge mwanadamu ametenda dhambi na amepungukiwa. So hawezi kuwa mkamilifu, hawezi kutoa matunda makamilifu kama ya Mungu, kwa sababu matunda makamilifu ya Mungu yamekamilika. Yaani yako full, yamekamilika, na mwanadamu amepungukiwa na utukufu wa Mungu. Basi mwanadamu hawezi kutoa matunda kama ya Mungu makamilifu kupitia asili yake mwenyewe. Hapa ndio kinywa changu kinafungwa. Hapa ndio kinywa chako uliyezaliwa mara ya kwanza kwa dhambi kinafungwa. Hapa ndio hata vinywa vya watakatifu vinafungwa, wanawekwa silence. Bwana Yesu asifiwe. So pia tukiangalia Mwanzo, tutumai Mwanzo itakuwa sawa. Mwanzo tuangalie 6 mstari wa 5. Mwanzo 6 mstari wa 5. Mungu akiangalia moyo wa mwanadamu, Mungu anaona nini? Mungu akiangalia moyo wa mwanadamu anaona nini ndani ya moyo wa mwanadamu? Mungu akiangalia moyo wako direct anaona nini? Na Mungu anakuamuru, Yesu anakuamuru lazima uwe na matendo makamilifu kama yale ya Mungu. Hii ni Mwanzo 6 mstari wa 5. Bwana akaona jinsi uovu wa mwanadamu. Mungu anasema akaona jinsi uovu, aseme nikaona ukamilifu kwa mwanadamu. Mungu anasema aliona uovu kwa mwanadamu tangu mwanzo. Hiki ni kitabu cha mwanzo kabisa mwanzo kabisa cha Biblia, na ni mwa Biblia. Hiki ni kitabu cha kwanza kabisa kwa Biblia, na pia twaona jinsi Mungu aliona. Kuanzia mwanzo kabisa kuna kitu Mungu aliona kwa mwanadamu. Anasema Bwana akaona jinsi uovu, si ukamilifu, si utakatifu, si haki. Bwana akaona jinsi uovu wa mwanadamu ulivyokuwa mkubwa duniani, Na ya kuwa kila mwelekeo wa mawazo ya moyo wake wakati wote ulikuwa mbaya tu. Mungu anasema aliona tangu Genesis, tangu mwanzo, aliona moyo wa mwanadamu, akasema huu moyo wa mwanadamu, mawazo yanatoka kwa moyo wa mwanadamu ni mabaya siku zote. Yesu ananiambia kwa upande mwingine, ukinipenda utazishika amri zangu. Ananiamuru, anakuamuru katika Mathayo 5 mstari wa 48, kuwa mkamilifu kama vile Mungu alivyo mkamilifu. Na hiyo ndio njia ya kuingia mbinguni. Na huku tukiangalia mioyo yetu, Mungu alituona tangu zamani, akasema kila wazo linalokuja tu katika moyo wa mwanadamu ni baya tu siku zote. Ukamilifu hautokani na asili yangu, hautokani na asili yako. Ukamilifu lazima utokane na matendo ya mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Ya hivyo ndio Mungu anasema. Hivyo ndio Mungu anasema. Naweza angalia pia Isaia. Ukiangalia kitabu cha Isaia, Mungu anasema matendo yote ya haki ya mwanadamu, yaani yale matendo yote mazuri ya mwanadamu, Mungu anayaangalia, anasema haya ni tambara bovu. Manake yametoka katika moyo ambao unawaza mabaya siku zote. So kile ambacho kinatoka nje ya moyo wa mwanadamu, kwa sababu amezaliwa na dhambi, basi inakuwa si kikamilifu. Tumeona katika Marko 7:21, si kikamilifu. Mungu anasema kimepungukiwa. Mungu anasema matendo yote hayo ya haki sasa, yale best deeds, yani matendo masafi kabisa ya mwanadamu, Mungu anasema haya matendo ya mwanadamu ni tambara bovu, angapo hawezi kushikilia, hawezi kutengeza tambara bovu utumie kama parachuti ya kupaa kwenda mbinguni. Hawezi kutumia matendo yako mabaya kama tambara bovu, yani utegemee ili utoe ukamilifu ule Yesu Kristo anatuamuru tuutoe. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu anani reduce, Mungu ananipunguza, upungue, upungue, nipungue, ili kwa matendo ya mwingine nipewe huo ukamilifu ambao Yesu Kristo anaongelea, upewe ukamilifu ambao Yesu Kristo anaongelea. Kiangalia kitabu cha Isaia 64 mstari wa 6. Sisi sote, Mungu anasema sisi sote kama mtu aliye najis. Mungu anaangalia ulimwengu wote, anasema hawa wote ni watu walio najis. Sisi sote tumekuwa kama mtu aliye najis. Sisi sote, Mwislamu, Mkristo, mpagan, pastor, mwinjilisti, apostles, prophets. Mungu anasema sisi sote tumekuwa kama mtu aliye najis. Najis ni kitu kichafu. Nayo matendo yetu yote ya uadilifu. Uadilifu ni sawa na haki. Yaani matendo yetu yote ya haki. Yaani matendo yetu yote ya uadilifu. Biblia zingine inasema haki. Yote ya haki ni kama matambara machafu. Sisi sote tunasinyia kama jani na kama upepo maovu. Mungu anasema maovu yetu hutupeperusha. Nayo matendo yetu yote ya haki ni kama tambara. Matambara, si tambara, ni matambara. Maanake matendo yetu ni mingi naweza toa, lakini Mungu anasema matendo haya yangu mingi hayawezi nikamilisha kama yale matendo makamilifu ya Mungu. Yangu haya yote hayawezi fanana na ukamilifu wa Mungu. Mungu ananisii, Mungu anakusii. Usuke, upate moyo wa kuvunjika sasa. Mahali angapo nafaa nitoe matendo matakatifu ya haki, matendo makamilifu kama ya Mungu, na asili yangu haiwezi, nibaki tu nalia, Mungu nihurumie mimi mwenye dhambi. Yesu nikamilishe, Mungu nioneshe njia, mimi siwezi. Neno hili linisimamishe katika mahakama ya Mungu. Yesu akiwa anasimama, amekaa, ananiambia, mpendwa, matendo yako yako vipi? Ama Ukamilifu wa matendo yako na yangu yako vipi? Nimesimama pale katika kiti cha enzi cha Mungu, Yesu Kristo akiwa amekalia pale, Mungu akiwa pale, mimi nimebaki tu najiuliza maswali. Nasema Yesu siwezi, ni sahihi. Wasema Yesu mimi siwezi, Yesu nisaidie, Mungu nihurumie. Hii ndio Mungu anataka uone, hii ndio Mungu anataka nione. Na lazima tuwe wakamilifu kama venye Mungu alivyo mkamilifu, na hatuna uwezo. So tufanye nini? Tukizidi kusoma kitabu cha Ayubu, kitabu cha Ayubu 4, tunaweza angalia mstari wa 18. Ayubu 4 mstari wa 18. Kama Mungu hawaamini watumishi wake, kama yeye huwalaumu malaika zake kwa kukosea. Kama Mungu hawaamini watumishi wake, Mungu hawaamini watumishi wake, hawatrust watumishi wake. Kama yeye walaumu, Mungu anawalaumu, anapata makosa, walaumu malaika zake kwa kukosea. Mungu anawalaumu malaika zake kwa kukosea. Malaika, Mungu akimwangalia malaika, Mungu anaona makosa kwa malaika na anamlaumu. Mungu anaona makosa kwa malaika. Na malaika kama Gabrieli, Gabrieli ni malaika ambaye alikuwa katika kitabu cha Danieli, yuko katika kitabu cha Danieli na yuko pia kitabu cha Luka, yuko katika kitabu cha Luka pia. So yuko kwa Agano la Kale, na mtu akiwa kwa Agano la Kale haezi kuishi miaka hiyo yote mpaka aje aonekane kwa Agano Jipya. Huyo mtu amekufa kama Abrahamu. Abrahamu alionekana kwa Agano la Kale, lakini hatumuoni Abrahamu kwa Agano Jipya akiwa anaendelea kuongea, anaendelea kuishi. Tunamuona akitajwa kama kumbukumbu. Lakini ukiangalia Gabrieli, malaika wa Mungu ambaye yuko katika Agano la Kale, katika kitabu cha Danieli, alikuwa anampelekea Danieli ujumbe, anampa Danieli ujumbe, anamwambia Danieli iko hivi na iko hivi na iko hivi. Alikuwa anaonekana, na pia alipelekea ujumbe. Alimpelekea nani ujumbe? Mariamu katika Luka. Ukisoma moja ukianza kama 30 ushuke mpaka 35, ukiendelea unaona Gabrieli anamtokea tena Mariamu. Gabrieli ameishi miaka mingi sana. Hii ni miaka mingi sana. Hii ni miaka mingi, miaka zaidi ya 1000, miaka mingi sana, miaka mingi. Lakini tunaona wazi kabisa malaika wako na nguvu, malaika wako na uwezo. Malaika mmoja aliweza kuua 185,000 185,000 wanajeshi. Malaika mmoja peke yake aliua hao wote. So malaika wako na nguvu. Licha kuwa malaika wako na nguvu, malaika wako na uwezo pia. Zakaria babake Yohana alipokuwa na shaka na ule ujumbe wa malaika, natumai ilikuwa Gabriel, yes, alikuwa na shaka. Basi malaika akamwambia, mimi nasimama mbele za Bwana. Malaika akamfanya huyu kuhani awe bubu. So malaika wako na uwezo, alifanya huyu kuhani awe bubu. Malaika pia wakati wa Sodoma na Gomora, inafaa uelewe, wakati wa Sodoma na Gomora malaika walimtembelea Lutu, Bwana pia akiwa mmoja wao. Walipomtembelea Lutu, hawa watu wa Sodoma wakawa wamezunguka ule mji, wanataka kuwabaka wale malaika. Malaika walifanya nini? Walimvuta Lutu ndani, alafu malaika wakawapiga na upofu wale watu wa Sodoma, wazee, vijana, watoto, wakapigwa na upofu, wakawa vipofu. So malaika wako na nguvu, malaika wako na mamlaka, wamepewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukiangalia kitabu cha licha kuwa tumeona hayo matendo yote ambayo hawa malaika wamefanya, na haya matendo yote ukiangalia unaona ni matendo mazuri, unaona ni matendo ya nguvu, unaona ni matendo ambayo nguvu za Mungu zimetumika, unaona ni matendo ambayo kweli kuna nguvu ambayo si ya kimwanadamu, nguvu ambayo si ya ulimwengu huu. Unaona kuna nguvu ya ulimwengu ule wa juu kabisa, mbingu ya tatu. Tunaona malaika wana exercise, wanaifanyia mazoezi hapa. So malaika wako na nguvu si za ulimwengu huu, lakini nguvu za mbingu ya tatu, maana Mungu amewapatia. Basi lakini tukiangalia haya tunaweza sema ni matendo makamilifu yao. Malaika pia unafaa uelewe katika Waibrania, hatutasoma kupata muda, nenda usome Waibrania 1 ukisoma mstari wa 7 kuendelea, utaona malaika wametengezwa na moto. Kuna malaika wanaitwa Serafin. Serafin inamaanisha burning. Sara inamaanisha burning, natumai. Sara inamaanisha burning. Serafin yani ni malaika ambao wanaungua, kitu kama hicho, na natumai wanaungua. Ni malaika ambao inamaanisha burning, wana burn, yani Mungu anajaribu pia kunieleza na kukueleza katika Waibrania 1 mstari wa 7 ukiendelea kushuka, amewatengeza malaika wake kwa moto. Ndio hawa Serafin pia amewatengeza malaika wake kwa moto, si kwa udongo, si kwa mavumbi ambayo ni madhaifu, kwa moto mwenyewe. So unaweza jiuliza ni moto mkali kiasi gani? Mimi pia nijiulize hivyo hivyo. So ukiangalia matendo ya malaika unaona matendo mazuri kabisa, unaona matendo ya nguvu za Mungu, lakini Mungu anasema bado haya matendo ya malaika bado anaona kuna upungufu, anasema si makamilifu. Sembuse mwanadamu aliyetengezwa na mavumbi, sembuse mwanadamu ambao Mungu anamuita buu, anamuita funza, sembuse funza. Na Yesu anasema ukinipenda utashika amri zangu, na amri yake ni kuwa mkamilifu. Tuwe wakamilifu kama vile Mungu Baba yetu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Na hiyo ndio amri Yesu Kristo anakupatia. Hiyo ndio amri Yesu Kristo ananipatia. So ukiangalia huu udhaifu wa huu mwanadamu ambao Mungu anamuita buu, Mungu anamuita funza. Tukisoma kitabu cha Mungu ananiita hivyo na anakuita hivyo. Tukisoma kitabu cha Ayubu 25, kisoma tunaweza anza mstari wa 4. Mtu awezaje kuwa mwadilifu mbele za Mungu? Hili ni swali ambalo Mungu anatuuliza kupitia Ayubu. Mtu awezaje, samani, kupitia kitabu cha Ayubu, kupitia huyu mtumishi ambaye alikuwa anaitwa Bildad Mshuhi. Anasema mtu awezaje kuwa mwadilifu? Mtu awezaje kuwa mwenye haki mbele za Mungu wake? Mwanadamu anaweza kuwaje mwenye haki mbele za muumba wake, Mungu wake? Awezaje mtu aliyezaliwa na mwanamke, awezaje mtu aliyezaliwa na mwanamke kuwa safi? Hata ilikuwa mwanamke akizaa alikuwa anakuwa mchafu mpaka apitie utakaso. So kile alichokizaa kinawezaje kuwa kisafi? Na yeye ambaye anazaa tayari ni mchafu. So kile kilichozaliwa pia ni kichafu tangu tumboni. So ndio maana kuna mzigo hapa yafaa uelewe, kuna nguvu hapa inafaa uelewe za kukufanya uwe mkamilifu, na hazitokani na wewe, hazitokani na mimi, hazitokani na asili yetu wala asili yako. Bwana Yesu asifiwe. Mtu awezaje kuwa mwenye haki? Awezaje kuwa mwadilifu? Mtu awezaje kuwa mkamilifu mbele za Mungu wake? Mbele za Mungu. Mtu awezaje kuwa mwadilifu mbele za Mungu? Awezaje mtu aliyezaliwa na mwanamke? Mwanamke akizawa ni najis, na kile kilichozaliwa pia ni najis. Awezaje aliyezaliwa na mwanamke kuwa safi? Haiwezekani. Malaika wenyewe Mungu anapata makosa. Kile kilichozaliwa na mwanamke ni kidhaifu zaidi ya malaika. Na Yesu anasema lazima uwe mkamilifu kama venye Baba yetu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Tutakuwa vipi? Tukisoma mstari wa 5, Ayubu 25:5, Ikiwa hata mwezi sio mwangavu, mwezi si mwangavu, nazo nyota si safi machoni pake, nyota zinazong'aa si safi machoni pa Bwana. Jua ni nyota, jua ni star. Sema ni nyota ambayo imeshuka chini kabisa, ndio maana tunaweza kuona huu mwangaza wote. Lakini hata zile nyota ambazo ziko mbali, zile ni jua pia. Ni star, ni star. Inaitwa jua kwa sababu imeshuka, lakini sun ni star. Jua ni nyota iliyoshuka chini kabisa, ndio maana tunaona mwangaza. Sasa zile nyota zote ambazo ziko juu zikishuka chini zitakuwa kama jua. So uweza kuona tu jua linavong'ara. So Mungu akiongea kuhusiana na hata nyota si safi, anamaanisha hata jua lenyewe, sababu jua ni nyota. Sawa? Watafiti wameliweka wazi hili. Moon ni star. Sawa sawa. So hili ni vizuri uelewe. Sawa, waweza ona venye nyota, waweza ona venye jua inang'ara. Mungu anasema hata si mwangavu, hata haitoi mwangaza. Sembuse mwanadamu, sembuse mtu ambaye ni funza. Waweza fananisha malaika na funza. Kama malaika mbele za Bwana katika Ayubu 4 mstari wa 18. Kama malaika, Mungu anasema naona makosa kwa malaika. Anaona makosa kwa malaika aliyetengezwa na moto, aliyefanya kazi kuu. Mungu anasema naona makosa pale na nawalaumu. Geuza moyo wako. Angalia mwanadamu anaitwa funza, amezaliwa na mwanamke, kitu kichafu. Hivyo ndo Mungu anasema sembuse mtu ambaye ni funza, mwanadamu ambaye ni buu, mwanadamu ambaye ni buu tu. Buu ni kitu ambacho kinapatikana katika vitu ambavyo vimeoza. Buu ni kitu ambacho kinapatikana kwa kitu ambacho kimeoza. So mwanadamu akitoa mabuu, mwanadamu akifananishwa na buu, ina maana mwanadamu ameoza. Mwanadamu amekufa na ameoza. Acha tuangalie. Mwanadamu amekufa na ameoza. Mabuu yanapatikana kwa kitu ambacho kimekufa, kitu ambacho kimeoza. So Mungu anasema mwanadamu ni buu. Kwa nini? Mwanadamu amekufa kwa dhambi na mwanadamu ameoza kwa dhambi, na hawezi kwa uwezo wake kutoa ukamilifu katika njia ya matendo kama vile Mungu alivyo mkamilifu mbinguni. Na Yesu anatuamuru kuweni wakamilifu kama vile Mungu Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Lazima tuangalie basi ni njia gani Yesu Kristo unaweza kutufanya tuwe wakamilifu. Tuiamini na tusijiamini, tumwamini Kristo ili hii neno lipate kuwa fulfilled, yani ipate kufanyika imani ndani yetu na tuwe na ujasiri na ile kazi ambayo Yesu Kristo ametufanyia ya ukamilifu. Hivyo ndio Mungu anataka. Hiyo ndio Mungu anatafuta katika moyo wako sasa na moyo wangu vile vile. Acha tuangalie kitabu cha naongea kuhusiana na ukamilifu. Kitabu cha Warumi, Mungu anaongea kuhusiana mwanadamu ni funza. Warumi, mwanadamu amekufa. Acha tuangalie mwanadamu ni buu. Buu. Ayubu tumesoma, nataka ni rejee nyuma kidogo. Tumesoma Ayubu 25 mstari wa 6. Sembuse mwanadamu ambaye ni funza, sembuse mwanadamu ambaye ni buu. So kaa chini, nizidi kukaa chini, nizidi kujita mkutano, niangalie huyu buu anapatikana wapi kwa kitu ambacho kilichokufa. Je, mwanadamu amekufa kwa dhambi? Tuangalie Waefeso 2 mstari wa kwanza. Kwa habari zenu mlikuwa wafu katika makosa na dhambi zenu. Kwa habari zenu mlikuwa wafu katika makosa na dhambi zenu. Mungu anasema kwa habari zenu mlikuwa wafu. Mungu anasema mimi ni kitu kilichokufa. Wewe ni kitu kilichokufa katika makosa. Umekufa kwa makosa na umekufa kwa dhambi zenu. Inamaanisha kile kitu ambacho unafanya tu ni dhambi, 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 dhambi. Kile kitu ambacho unafanya tu ni makosa, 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 dhambi, makosa, dhambi, makosa. Mungu anasema nimekufa katika hiyo hali. Ikiwa umekufa, nikiwa nimekufa, Siwezi kutoa kitu kikamilifu kama venye Mungu alivyo mkamilifu. Mungu anasema umekufa katika dhambi. Mtu aliyekufa katika dhambi ameoza. Warumi 3, Mungu anasema umeoza, nimeoza. Warumi 3, tuangalie mstari wa 12. Warumi 3 mstari wa 12. Wote wamepotoka, wote wameoza pamoja. Mungu anasema wote wamepotoka. Warumi 3 mstari wa 12. Wote wamepotoka, wote wameoza pamoja. Mungu anasema umeoza. Mungu anasema nimeoza. Mara kwanza nimekufa kwa dhambi, umekufa kwa dhambi. Mara ya pili umeoza. Mara pili nimeoza. Mara ya tatu Mungu ananiambia haijaisha. Wote wamepotoka, wote wameoza pamoja. Hakuna atendaye mema, naam, hakuna hata mmoja. Wote wameoza pamoja. Kitu kilichooza kinatoa nini? Hacha turudi tena katika Ayubu. Ayubu 25, nizidi kuangalia tu asili yangu, zidi kuangalia asili yako. Ayubu 25 mstari wa 6, sembuse mtu ambaye ni funza. Sembuse mtu ambaye ni funza. Mwanadamu ambaye ni buu tu. Mungu anasema nimekufa kwa dhambi, umekufa kwa dhambi. Mungu anasema umeoza kwa dhambi, nimeoza kwa dhambi. Mungu anasema sasa kwa sababu tumekufa na tumeoza, kile ambacho kinaonekana ni mabuu. Wewe ni buu, mimi ni buu. So buu anaweza kutoa ukamilifu afanane katika matendo makamilifu ya Mungu. Yaani nikiweka mizani kwa ukamilifu wa Mungu saidi ya kulia, na nikiweka pia nikiweka matendo, nikisimamisha mizani, alafu kwa upande wa kulia tuweke matendo makamilifu ya Mungu, alafu turudi tena kushoto tuweke matendo makamilifu ya mwanadamu. Mungu anasema haitakuwa hivyo, haiwezekani, kwa sababu mwanadamu hawezi. Lazima Mungu avae mwili. Bwana Yesu asifiwe. Lazima Mungu avae mwili. Lazima Mungu avae mwili ili hiyo kazi ikamilike. Bwana Yesu asifiwe. So mwanadamu akashindwa, ukashindwa, umeshindwa, ukabaki hauwezi. Tukiangalia kitabu cha Mathayo 1:21, Mathayo 1:21, naye atamzaa mwana, nao utamwita jina lake Yesu, kwa maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake kutoka dhambi zao. Mariamu anaambiwa naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, kwa maana yeye Yesu ndiye atakayewaokoa watu wake kutoka dhambi zao. So mwanadamu ameshindwa, Mungu Baba anatuma Mungu Mwana. Mungu Baba anamtuma Mungu Mwana aje katika ulimwengu, aje hapa duniani, kwa sababu Yesu ni Mungu Mwana na Mungu Mwana na Mungu Baba. Matendo ya Mungu Mwana ni makamilifu kama vile matendo ya Mungu Baba ni makamilifu, kwa sababu Mungu Baba ameweka roho yake ndani ya Mungu Mwana. Sasa mtu ambaye anaweza kuja kufanya tendo kamilifu ni Mungu Mwana ama Mungu Baba. Hawa wawili sasa ndo anaweza kutenda ukamilifu, ili mwanadamu sasa aamini ile tendo ambayo Mungu Mwana amelifanya, tendo kamilifu la Mungu Mwana ambalo ni tendo kamilifu linafanana na la Mungu Baba, ili aliamini afanywe mkamilifu kama Mungu Baba kwa imani, na alafu imani hiyo izae matunda makamilifu ya Mungu Baba katika mwenendo na matendo na njia. Bwana Yesu asifiwe.
So ndio maana tukiangalia kitabu cha Mathayo naye atamzaa mwana. Kwa nini mwana azaliwe? Mwana anazaliwa kwa sababu ulimwengu mzima hakuna hata mmoja anayetenda haki. Ulimwengu mzima umekufa kwa dhambi, umeoza kwa dhambi, na ulimwengu mzima Mungu anaita bu. Mwanadamu anaitwa bu. So hakuna mwanadamu anaweza kutoa damu ili aweze kujiosha dhambi zake mwenyewe, kwa sababu dhambi iko ndani ya damu ya mwanadamu hata akiwa tumboni. Huo ndio ulimwengu Mungu anauona. Ndio maana Mungu anasema katika Mathayo 1:21, naye atamzaa mwana. Mwana anazaliwa kwa sababu ulimwengu umeshindwa kutoa matendo makamilifu kama yale ya Mungu. Naye atamzaa mwana, naye utamwita jina lake Yesu, kwa maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake kutoka. Yesu anazaliwa ili atuokoe sisi kutoka kwa dhambi zao. Kiangalia mstari wa 23, tazama bikira atachukua mimba, naye atamzaa mwana. Mwana ni Yesu, tumesoma katika 21, nao watamwita jina lake Imanueli. Imanueli. Yesu akizaliwa anaitwa Imanueli, maana yake Mungu pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Maria anakuwa na uchungu. Maria anazaa mtoto anaitwa Imanueli. Mtoto anaitwa Yesu, inamaanisha wokovu, alafu Imanueli inamaanisha Mungu pamoja nasi. Majina haya mawili yakiwekwa pamoja inamaanisha Yesu ambaye ni wokovu na Mungu pamoja nasi. Inamaanisha Mungu yuko pamoja nasi ili aweze kutuokoa kutoka kwa dhambi zetu. Hiyo ndio huu mtoto anazaliwa, anaitwa Yesu. Yesu inamaanisha wokovu. Na anaitwa Imanueli, yani Mungu pamoja nasi. So ni Mungu pamoja nasi ili aweze kutuokoa kutoka kwa dhambi zetu. Ni Imanueli Yesu, yani Mungu pamoja nasi. Yesu ni wokovu ili aweze kutuokoa kutoka kwa dhambi zetu. Imanueli Yesu, Mungu pamoja nasi. Kwa nini Mungu pamoja nasi? Ili aweze kutuokoa kutoka kwa dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni mafunzo kwa uwezo wa Mungu, tutakuja kuiangalia, lakini kwa sasa zidi kupokea imani. Imanueli ni Mungu pamoja nasi. Yesu ni wokovu. So ni Mungu pamoja nasi, amekuja duniani ili amuokoe mwanadamu kutoka kwa dhambi zake, kutoka kwa dhambi zangu na dhambi zako, ili atufanye wakamilifu katika imani na wakamilifu katika mwenendo kama vile Mungu alivyo mkamilifu katika mwenendo wake wote. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akavaa mwili. Huenda unatatizika kidogo, Yesu ni Mungu, Mungu sawa. Angalia Yohana tafadhali. Mungu alivaa mwili akaja hapa duniani. Yesu ni Mungu Mwana. Yohana 1, tuangalie mstari wa 18. Hakuna mtu yeyote aliyemuona Mungu. Hakuna mtu yeyote aliyemuona Mungu wakati wowote, ila ni Mungu Mwana. Ila ni Mungu Mwana. Hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote. Yaani hakuna mtu amemuona Mungu Baba wakati wowote, ila ni Mungu Mwana pekee. Mungu Mwana pekee ni Yesu Kristo aliye kifuani mwa Baba, ndiye ambaye amemdhihirisha. So Yesu anaitwa Mungu Mwana na analala kwa kifua cha Mungu Baba. So Yesu ndio ako na matendo makamilifu ya Mungu Baba. So Yesu aje atende ili niamini, ili uamini, ili uhesabiwe haki. So kitu ambacho Mungu anazidi kukusii ni kwamba lazima kuwe na toba. Ukishajitambua lazima ugeuke kutoka katika dhambi. Lazima uachane na dhambi. Hauwezi kuwa mkamilifu, hauwezi fanywa mkamilifu kama Mungu alivyo mkamilifu kama hakuna toba. So hatua ya kwanza Yesu anakuambia lazima utubu. Lazima nitubu. Tukiangalia Marko 1 mstari wa 15, haya ni maneno ya Yesu Kristo. Ukiwa na nafasi unaweza angalia 14 Ama acha tuanze 14. Baada ya Yohana kukamatwa na kutiwa gerezani, Yesu aliingia Galilaya akaanza kuhubiri habari njema ya Mungu akisema, wakati umewadia, ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni, tubuni na kuiamini habari njema. Tubuni na kuiamini habari njema. Habari njema ni Injili. Tubuni. So hatua ya kwanza ya mwanadamu ili aingie katika ukamilifu wa imani na hata wa matendo kama yale ya Mungu alivyokuwa mbinguni, alivyokuwa mkamilifu. Yesu anatumwa aje atufanye, lakini lazima kuwe na toba. Hatua ya kwanza, Yesu anawaambia wanadamu watubu. So kutubu ni nini? Kitu ambacho nafaa uelewe, kutubu inaanza na mawazo. Lazima kwanza ubadili mawazo ya moyo wako. Lazima uchange mind, lazima uchange heart na lazima uchange deeds. Yaani toba lazima ubadili mawazo yako, ubadili mawazo yako kutoka kwa kile kiovu, lazima ubadilishe moyo wako kutoka kwa kile kiovu, na lazima ubadilishe matendo yako. Toba ikipungukiwa na hizi tatu, na lazima kuwe na huzuni, inakuwa si toba tena, inakuwa si toba ya kibibilia. So Yesu anasema tubuni. Kwa nini tutubu? Tunatubu ili tuweze kuamini tendo kamilifu la Yesu Kristo, ili tuhesabiwe wakamilifu kupitia imani ya ile tendo ambayo Yesu Kristo ametenda. Kuamini matendo makamilifu ya Yesu Kristo. Acha tuangalie kutubu ni nini. Ezekieli 18 mstari wa 30. Acha tuanze na Mathayo kwanza, tutakuja kwa Ezekieli tafadhali. Acha tuanze Mathayo. Roho wa Mungu anapenda kwenda na mpangilio. Lakini muonaje, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Akamwendea yule wa kwanza akamwambia, mwanangu, nenda ukafanye kazi kwenye shamba la mizabibu leo. Yule mwanawe akajibu, mimi siendi. Baadaye akabadili mawazo yake akaenda. Biblia zingine zinasema baadaye akatubu. Hii inasema baadaye akabadili, yani akabadilisha mawazo yake akaenda. Biblia ya Kimombo inaongea kuhusiana na acha tusome Biblia ya Kimombo iko hapa. Hii ni King James. Hilo neno paka liwe wazi. Matthew 21 verse 28. But what think ye? A certain man had two sons, and he came to the first and said, Son, go work today in my vineyard. He answered and said, I will not. But afterward he repented and went. He repented. Kurepent inamaanisha ni kutubu. So huyu mtoto baadaye alitubu, yani alibadilisha mawazo ya moyo wake, alibadilisha akili yake na akabadilisha matendo. Lile tendo la kwamba mimi siendi, aligeuka na akawa anaenda. Inamaanisha amebadilisha mawazo yake kutoka kwa kile kiovu, amebadilisha moyo wake kutoka kwa kile kiovu, na amebadilisha matendo yake. So hii ni toba. Toba lazima ifanane hivi. Alitambua kosa. Toba lazima utambue kosa. Toba lazima utambue kwamba hauna ukamilifu katika mwili wako. Mimi sina ukamilifu katika mwili wangu. Mimi nimeshindwa na nimeshindwa hata kabla ya kuzaliwa, nimeshindwa. Hii ni toba. Na badili mawazo yangu kwa kujitegemea. Badili mawazo yako kwa kujitegemea kwamba utoe ukamilifu, hauwezi. Sasa toba lazima utubu hilo wazo. So toba pia lazima iendane na matendo. Kiangalia Ezekieli 18 mstari wa 30. Kwa hiyo e nyumba ya Israeli, nitawahukumu kila mmoja sawasawa na njia zake, asema Bwana Mwenyezi. Tubuni, geukeni kutoka makosa yenu yote, ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu. Kwa hiyo e nyumba ya Israeli, nitawahukumu kila mmoja sawasawa na njia zake, asema Bwana Mwenyezi. Tubuni, tubuni.
Geukeni. Kutubu ni nini? Geukeni kutoka makosa yenu yote. So kutubu ni kugeuka kutoka kwa makosa yote, ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu. 31, Ezekieli 18:31. Tupilieni mbali. Baada ya kutubu, yani baada ya kugeuka kutoka kwa makosa yote, tunaambiwa tupilieni mbali makosa, tupilieni mbali makosa yenu yote mliotenda. Yani yale makosa yote uliyoyatenda, waambiwa yatupilie mbali, nanyi mpate moyo mpya na roho mpya. Kwa nini mfe, e nyumba ya Israeli? Kwa sababu, kwa maana sifurahii, Mungu anasema furahii kifo cha mtu awaye yote afaye katika uovu, asema Bwana Mwenyezi. Tubuni basi mkaishi. So kutubu ni kugeuka kutoka kwa kile kiovu. So Mungu anakuambia mpendwa, geuka kutoka kwa pombe, geuka kutoka kwa mbegu uliorithi kutoka kwa Adamu, geuka. Geuka kutoka kwa uzinzi, geuka kutoka kwa usherati, geuka kutoka katika kutokuamini, geuka kutoka kutokutembea katika amri za Mungu, geuka kutoka kwa chochote kile kiovu na kifanya, na Mungu anakuhukumu katika dhamira yako kupitia neno hili, kupitia Roho yake Mtakatifu. Anakuhukumu akikwambia hili si sawa, wachana na hili, usifanye hivi, wachana na hili, wachana na hii njia, iwache hiyo njia, itupilie mbali kabisa. Alafu Mungu anasema mwangalie Kristo, amini ile kazi ambayo Mungu amefanya. Mungu alichukua dhambi zako, Mungu akachukua dhambi zangu zote akaziweka kwa Yesu Kristo. Isaia 53 mstari wa 6. Baada ya Yesu Kristo kuvaa mwili, tumesoma, si ndio? So tukawa na Imanueli Yesu, yani Mungu Mwana, sawa, ambaye ni Imanueli, ambao Yesu ni wokovu, anakuja kuokoa watu wake. So ikawa ni Mungu Mwana amevaa mwili ili aje kuokoa watu wake, Imanueli Yesu. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu anataka nitegemee huyu Imanueli, Imanueli Yesu, nimtegemee huyu Mungu Mwana ambaye amekuja kuniokoa kutoka kwa dhambi zangu, kutoka kwa dhambi zako zote. Umwamini huyu Mungu Mwana na akupatie ukamilifu, akupatie ukamilifu kama ule wa Mungu kwa imani, na hiyo imani za matunda. So Mungu alianza kuchukua dhambi zako na zangu akaziweka kwa huyo Yesu Kristo, ambaye pia anaitwa mwana-kondoo wa Mungu kwa sababu amekuja kufanya kazi ya kubeba dhambi. Isaia 53 mstari wa 6, sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, naye Bwana aliweka. Bwana imeandikwa na herufi kubwa ikiashiria Mungu. Naye Bwana aliweka juu yake, juu ya Yesu Kristo, maovu yetu sisi sote. Mungu amechukua maovu yako yote, maovu yangu yote, maovu ya mwanadamu yote, Mungu akayachukua, alafu akayaweka kwa kondoo ambaye ni Yesu Kristo. Mungu akawa sasa anasema, sikuhesabii tena maovu yako na usiregelee tena katika hayo maovu. Na kama kweli utapata imani ya kwamba maovu yako yamewekwa kwa Yesu Kristo, hautarudi kwa hayo maovu, kwa sababu utakapoamini Mungu ameweka maovu yako kwa Yesu Kristo na Mungu anataka uamini, basi hayo maovu umekuwa ukiyafanya kwa imani yatawekwa kwa Yesu Kristo na yatakuwa hayana nguvu tena, yatakuwa si sehemu yako tena katika maisha yako yote. Na matunda yataonekanaje? Hautarejelea katika yale maovu. Hii ndio itakuwa alama kwamba umeamini Mungu amechukua maovu yako yote, yangu yote, akayaweka kwa Yesu Kristo. Isaia 53 mstari wa 6. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, naye Bwana. Sitaki niwe na kutokuamini. Bwana imeandikwa na herufi kubwa, usiwe na kutokuamini. Naye Bwana aliweka juu yake Yesu Kristo maovu yetu sisi sote. Usirudi tena katika maovu. Huo ni mlango umefungwa na vifunguo vikatupwa. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hiyo pia unaweza angalia Tuangalie tafadhali Yohana 1:29. Mungu ameweka maovu kwa mwili wa Yesu Kristo. Mungu pia akaweka dhambi zangu na dhambi zako. Dhambi ni ile tumerithi kutoka kwa Adam. Maovu ni yale ambayo yamezaliwa kutokana na dhambi hiyo, yale ambayo tumeyafanya wenyewe, na zote ni sumu, zote zinakupeleka jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 1:29. Siku iliyofuata Yohana alimuona Yesu akimjia, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Siku iliyofuata Yohana alimuona Yesu. Yohana anamuona Yesu, ananiambia, anakuambia, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae. Aichukuae. Kuchukua inamaanisha kuiondoa. Yohana anasema mtazame Yesu Kristo mwana kondoo wa Mungu anaiondoa dhambi ya ulimwengu. Ulimwengu inamaanisha moyo wako. Yesu ametoka mbinguni, Imanueli Yesu, Mungu mwana, Mungu mwana Yesu, Mungu pamoja nasi, Mungu mwana Yesu Kristo, Mungu mwana aliyekuja kutuokoa. Na hapo ndio dhambi ilichukuliwa ikawekwa kwa Yesu Kristo. Imanueli Yesu. Mungu anakuambia mtazame Imanueli Yesu. Tazama Mungu pamoja nasi kuja kutuondolea mbegu ya dhambi. Imanueli Yesu. Tazama mwana kondoo wa Mungu achukuae dhambi ya ulimwengu. Basi Mungu mwenyewe akachukua jukumu ya kuhukumu hizo dhambi zako na dhambi zangu kwa mwili wa Yesu Kristo. Mungu akazihukumu. Warumi 8 mstari wa 3, Warumi 8 mstari wa 3, Warumi 8 mstari ni wa 3. Mahali dhambi zangu na zako zilihukumiwa ni pale msalabani, ni pale kwa chumba cha Herode, ni pale katika chumba cha Pilato, ni pale njiani, ni ile njia ya Golgotha. Hapo ndio dhambi zangu na zako zilikuwa zinaendelea kuhukumiwa, na damu ya Yesu Kristo, damu ya thamani ilikuwa inamwagika ikiosha kila dhambi, kila uovu, kila kosa, kila uasi, kila uvunjaji wa amri. Damu ya Yesu Kristo ilishughulikia zote kabisa ambazo Mungu aliziweka juu ya Yesu Kristo. Damu ya zile dhambi ambazo Mungu aliweka kwa Yesu Kristo, zote zako na zangu na makosa, damu ya Yesu Kristo ilishughulikia zote. Mungu ni mwaminifu, Yesu Kristo ni mwaminifu kwa damu yake. Mungu ni mwaminifu ambaye anachukua dhambi anaziweka kwa Yesu, na damu ya Yesu Kristo ni kamilifu, na Yesu alifanya kazi kamilifu na ni mwaminifu kwa damu yake iliosha zote Mungu alipokuwa na mhukumu. Warumi 8:3. Kwa maana kile ambacho sheria haikuwa na uwezo wa kufanya, kama vile ilivyokuwa dhaifu katika mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe kwa mfano wa mwanadamu mwenye mwili ulio wa dhambi. Hii mwili ulio wa dhambi ni dhambi zako na zangu zimewekwa kwa Yesu Kristo. Mungu amezishindia kwa Yesu Kristo. Yesu alikuja duniani kwa mfano wa mwanadamu kwenye mwili ulio wa dhambi, na kwa ajili ya dhambi, kwa ajili ya hizo dhambi zilizowekwa kwa mwili wa Yesu Kristo, kwa ajili ya hizo dhambi Mungu alifanya nini? Mungu yeye alihukumu dhambi. Mungu alihukumu dhambi yako na yangu katika mwili wa Yesu Kristo. Yesu msalabani. Yesu msalabani alisema imekwisha. Alisema imekwisha. Kwa nini? Kuna tendo kamilifu la Yesu Kristo alilitenda pale msalabani. Hacha tusome Warumi. Hacha tusome Warumi. Hili tendo moja la haki ndo Mungu anataka uamini. Imanueli, Mungu pamoja nasi, akaja kutenda tendo moja kamilifu la haki ili uliamini uhesabiwe haki, uhesabiwe mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Warumi 5 mstari, naweza angalia Warumi 5, hili tendo moja kamilifu la Yesu Kristo, mstari wa 18. Kwa hiyo kama vile kosa la mtu mmoja, kwa hiyo kama vile kosa la mtu mmoja lilivyoleta adhabu kwa watu wote.
Mungu anasema kwa kosa la mtu mmoja ambaye ni Adam, wote walipata adabu. Mungu anasema vivyo hivyo pia kwa tendo la haki, si matendo, imeandikwa kwa tendo, tendo ni moja, kwa tendo la haki la mtu mmoja, kwa tendo la haki la mtu mmoja ilileta kuhesabiwa haki. So Yesu alitenda tendo la haki. Yesu alitenda tendo kamilifu. So kwa hili tendo kamilifu la Yesu Kristo, wanadamu wanapoamini wanahesabiwa haki. Kwa hili tendo kamilifu la Yesu Kristo, wanadamu wakiamini wanahesabiwa ukamilifu. Wanahesabiwaje ukamilifu? Kwa njia ya tendo la Yesu Kristo, kwa njia ya imani, kwa tendo kamilifu la Yesu Kristo alilolitenda. Wanapoliamini basi wanahesabiwa wakamilifu, kwa sababu tendo ambalo Yesu Kristo alilitenda ni kamilifu. Yaani twafanywa wakamilifu kwa sababu Imanueli alivaa mwili, Mungu Mwana alivaa mwili, akawa pamoja nasi, akaja akatenda tendo kamilifu, ili sisi tuaminilo tendo kamilifu, ili wewe uaminilo tendo kamilifu upate kukamilishwa ndani ya moyo wako kwa njia ya imani, kwa lile tendo kamilifu alilolitenda Yesu Kristo mwana wa Mungu. Tendo la Yesu Kristo halikufel. Bwana Yesu asifiwe. Vivyo hivyo, Warumi 5 mstari wa 18 sehemu ya ba, vivyo hivyo pia kwa tendo la haki la mtu mmoja Yesu Kristo, 1, ilileta kuhesabiwa haki ambako huleta uzima kwa wote. Bwana Yesu asifiwe. Hilo tendo moja la haki la Yesu Kristo limeleta uzima kwa wote. Hivyo ndio Mungu anasema kwa njia ya imani. Kiangalia Warumi 3 mstari wa 22, haki hii itokayo kwa Mungu hupatikana kwa Yesu Kristo kwa wote waaminio, kwa maana hakuna tofauti. So Mungu anaongea kuhusiana na haki itokayo kwa Mungu ambayo tunaipata kwa Yesu Kristo kwa wote wanaomwamini, ama kwa njia ya imani. Mungu anaongea kuhusiana na haki inayopatikana kwa njia ya imani, ukamilifu unaopatikana kwa tendo moja tu la haki la Yesu Kristo. Kwa kuamini hili tendo moja la haki la Yesu Kristo limenipatia haki, Mungu anakuhesabia haki kwa sababu ya ile tendo kamilifu la Yesu Kristo, na unakuwa mkamilifu mbele za Bwana. Sasa tukiangalia Waibrania, kitabu cha Waibrania 10 mstari wa 14. Waibrania 10 mstari ni wa 14. Kwa sababu kwa dhabihu moja amewafanya kuwa wakamilifu milele wale wote wanaotakaswa. So Mungu anasema tumefanywa kuwa wakamilifu kwa dhabihu ya Yesu Kristo. So dhabihu ya Yesu Kristo imetufanya wakamilifu kwa sababu kwa dhabihu moja, tendo la haki moja, dhabihu moja ya Yesu Kristo amewafanya kuwa wakamilifu milele wale wanaotakaswa. So tunaona hii ndiyo njia ambayo mimi na wewe twafanywa wakamilifu milele tunapodumu katika imani milele, tunapodumu katika utiifu wa neno la Mungu na amri zake milele, tusipogeuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Basi hivyo ndio mwanadamu anafanyika mkamilifu kwa imani.
So kwa sababu amefanyika mkamilifu kwa imani, hiyo imani iliyoingia katika moyo wake inatoa matunda makamilifu, ambao matunda haya makamilifu tunayaona katika kitabu cha Luka. So hiyo imani kwamba tumefanywa wakamilifu kwa imani, kwa Imanueli kuvaa mwili kuja duniani kutenda tendo la haki, tendo kamilifu, kuamini tunafanyika wakamilifu. So kwa sababu tumefanywa wakamilifu kupitia tendo la imani la Kristo Yesu kamilifu, basi hiyo imani inatoa matendo makamilifu ama inatoa matunda makamilifu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunakuwa wakamilifu kama vile Mungu alivyo mkamilifu mbinguni kupitia tendo la haki la Yesu Kristo kwa imani. Sasa linaendelea kuzaa na tunaendelea kukaa katika ukamilifu pasipo kugeuzwa. Tuangalie tumesema Luka 8 mstari ni wa, unaweza angalia pata muda, unaweza anza mwanzo kabisa, inaongea kuhusiana zile mbegu. Unaweza angalia, naweza soma tu sehemu kidogo. Luka 8 mstari wa 11. Maana ya mfano huu ni hii: mbegu ni neno la Mungu. Zile zilizoanguka kando ya njia ni wale wanaosikia neno, naye Ibilisi anakuja. Acha tuisome tu yote. Ibilisi anakuja na kuliondoa neno kutoka mioyoni mwao, ili wasije wakaamini na kuokoka. So inaongea kuhusiana na wokovu, inaongea kuhusiana na wokovu. Mbegu ni neno la Mungu, mpanzi ni mhubiri. Zile mbegu zilizoanguka kwenye mwamba ni wale ambao ulipokea neno kwa furaha wanapolisikia, lakini hawana mizizi. Wanaamini kwa muda mfupi, wanaamini tu kwa muda mfupi, lakini wakati wa kujaribiwa huiacha imani. Zile mbegu zilizoanguka kwenye miba ni mfano wa wale wanaosikia, lakini wanapoendelea husongwa na masumbufu ya maisha haya, utajiri na anasa, nao hawakui, yani hawazai, hawatoi matunda. Haya, mstari wa 15, lakini zile mbegu zilizoanguka kwenye udongo mzuri. Mbegu ni neno la Mungu, neno la Mungu lililoanguka kwa moyo mzuri. Moyo mzuri ni ule ambao umepata ufunuo wa dhambi zake, umeshuka chini, umepewa huzuni ya kiungu, umekiri uovu wake, umepata toba, umetoa matunda ya toba, na kwa imani umepokea neno la Mungu la imani, na ameamini na ameondolewa dhambi na amepewa Roho Mtakatifu, amefanywa mkamilifu, na sasa anatoa matunda makamilifu. Mstari wa 15, lakini zile mbegu zilizoanguka kwenye udongo mzuri ni mfano wa wale ambao husikia neno la Mungu na kulishika kwa moyo mnyoofu wa utiifu, na kwa nao kwa huvumilia kwingi huzaa matunda. Ningependa nisome hiyo mstari wa 15 Biblia ya Kimombo, mstari wa 15. Ningependa nisome Biblia ya Kimombo, kuna neno hapo. Luka 8:15 inaongea kuhusiana na perfection. Perfection ni ukamilifu. Matunda yanaonekana baada ya kupokea imani ndani ya kwamba kwa toleo la Yesu umefanyika mkamilifu. So yale matunda ya hiyo imani yanaonekana, ndio tunasoma hapa Luka 8 mstari wa 15. But that on the good ground are they which in an honest and good heart, having heard the word, keep it and bring forth fruit with patience. Wanaleta fruits with patience. Wanaleta fruits with patience. Ningependa nisome mstari wa 14. And that which fell among thorns are they which when they have heard and heard go forth and are choked, wananyongwa, and with cares and riches, na mahitaji na utajiri, and pleasures, na anasa of this life, na anasa ya maisha haya, and bring no fruit, na hawatoi matunda, to perfection, hawatoi yani hawazai matunda ya ukamilifu. So mada hapa ilikuwa ni upokee neno na uzae matunda ya ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe. So tunapopokea imani kwamba tumekamilishwa na mwili, okay, tumekamilishwa kwa kutolewa kwa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Tunapokamilishwa na hiyo imani, basi hiyo imani ya kwamba nimekamilishwa inazaa matunda. Ndio maana mstari wa 14 inaongea kuhusiana and bring no fruit to perfection. Hii ni mbegu ambayo ilianguka kwa udongo, ukazaa kidogo, alafu ukanyongwa na miba. Inasema hawa hawazai matunda yani matunda matunda makamilifu. Okay, hawazai fruits unto perfection, matunda kamilifu. Kiswahili inanipeleka vibaya. Sawa. And bring no fruits to perfection, hawazai matunda makamilifu, hawazai matunda katika ukamilifu. Hiyo ndio ilikuwa natafuta, hawazai matunda katika ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe. So lakini huu udongo mzuri, moyo mzuri, unaposikia neno unapokea imani kwamba umekamilishwa kupitia toleo moja la Yesu Kristo pale msalabani. Unapopokea hiyo imani kwamba nimekamilishwa, matunda yanazaliwa katika ukamilifu, fruits unto perfection. Na hiyo ndio jinsi sasa mwanadamu atakuwa na uwezo wa kutimiza ino amri ambayo Yesu Kristo ametupatia katika Mathayo 5 mstari wa 48. Kwa hiyo kuweni wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Baada ya kukamilishwa na Waibrania 10 mstari wa 14, basi hiyo imani inatoa matunda, inatoa fruits unto perfection, inazaa matunda katika ukamilifu, na matunda hayo katika ukamilifu ni yale ya Mungu, maanake anatoka kwa Roho wa Mungu. Dhambi ikitolewa, Roho wa Mungu anakaa ndani. Matendo makamilifu ya Mungu. Ukiwa na Roho wa Mungu kwa uwezo wa Mungu na ukae katika misingi ya neno, basi na uishi maisha matakatifu, basi utazaa matunda makamilifu ya Mungu, mimi na hata wewe. Bwana Yesu asifiwe. So hiyo ni sehemu ya ambayo Mungu amependezwa tuangalie, sehemu ya ukamilifu, sehemu ya ukamilifu. Pia tuangalia sehemu ya utakatifu. Hacha turudi nyuma tena kidogo, tuangalie sehemu ya ukamilifu, samani, sehemu ya utakatifu. Tuangalie Mambo ya Walawi, Mambo ya Walawi, Mambo ya Walawi 19 mstari wa 2. Acha tuanze mwanzo. Mambo ya Walawi 19, tuanze mwanzo. Bwana akamwambia Mose, sema na kusanyiko lote la Israeli na uambie, kuweni watakatifu. Mungu anamwambia Musa, waambie Waisraeli, waambie wanadamu, kuweni watakatifu. Yaani hii ni amri ambayo Mungu anatupatia. So utakatifu ni amri ya Mungu. Vile tumeona ukamilifu pia ni amri ya Yesu Kristo. Sasa tunaona utakatifu ni amri ya Mungu. Bwana Mungu akamwambia Mose, sema na kusanyiko lote la Israeli na uambie, kuweni watakatifu, kwa kuwa mimi Bwana, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu. So utakatifu ni amri kuu kutoka mbinguni. Ni amri Mungu anasema kuwa mtakatifu. So nisichukulie Neno la Mungu kwa wepesi. Hii Roho wa Mungu alitukumbusha tena kwa waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro 1:16, waraka wa kwanza wa Petro 1:16, kwa maana imeandikwa, kuweni watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Mungu anasema imeandikwa kuwa mtakatifu kama vile yeye alivyo mtakatifu. Yafaa uelewe kitu kimoja, kama vile ukamilifu tumeona ilikuwa katika njia mbili. Ukamilifu kwa imani ndio itoe ukamilifu kwa matendo. Ile imani ya kutukamilisha kwa kutolewa kwa Yesu Kristo ndio ilitoa matendo makamilifu ya Mungu kupitia yule Roho aliyekuwa ndani. So pia kwa utakatifu ni hivyo. Utakatifu imegawanyika mara mbili. Hii kitabu tunasoma ni waraka wa kwanza wa Petro 1:16. Kwa maana imeandikwa, kuweni watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. So Mungu ni mtakatifu na anatuambia sisi tuwe watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. So utakatifu huu si kipimo changu, si kipimo chako, si kipimo cha mchungaji wako, si kipimo cha kumwangalia ndugu yangu, si kipimo cha kumwangalia mtu alafu nijaribu kujipima naye. Yes, Mungu anasema tuwe watakatifu kama vile yeye alivyo mtakatifu. Yaani utakatifu wa Mungu ndio sisi tuwe nao vile Yesu Mungu alivyokuwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni utakatifu kwa imani. Mungu ameamuru na anataka sisi tuamini yeye atatufanya watakatifu, na tupokee utakatifu kwa imani ili utoe utakatifu katika matendo yetu. Tukiangalia kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro 1:15 sasa. Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu. Bali kama yeye alivyowaita alivyo mtakatifu, nanyi kuweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Bali kama yeye aliyewaita Mungu alivyo mtakatifu. Yaani tuambiwa vile Mungu alivyo mtakatifu. Yaani venye utakatifu wa Mungu uko, sisi tuambiwa nanyi kuweni watakatifu. Sisi tuambiwa tuwe watakatifu katika mwenendo wetu wote. Yaani kwa tabia zangu zote, kama vile Mungu alivyo mtakatifu, naambiwa niangalie hiyo na nikae hapo na niamini hapo na niishi hivyo. Kupitia neno, ishi kupitia neno, inawezekana. Ndio maana akatuandikia. So utakatifu tumeuangalia mpaka hapo wa waraka wa kwanza wa Petro 1:16 ni utakatifu kwa imani. Alafu waraka wa kwanza wa Petro 1:15 ni utakatifu kwa mwenendo wetu wote kama vile Mungu alivyo. Yaani venye Mungu anatembea kwa utakatifu, ule utakatifu wa Mungu tuambiwa tutembee katika huo utakatifu wa Mungu hivyo hivyo na mwenendo huo huo ambao Mungu anatembea katika utakatifu. Linawezekana haje hili? Tumeona matendo ya mwanadamu hayawezi kumpatia utakatifu. Hatutasoma vitabu vyote, lakini acha tuzidi kujikumbusha kwamba mwanadamu hawezi kuwa mtakatifu kwa matendo yake mwenyewe, kwa sababu mwanadamu amezaliwa kwa dhambi. Mwanadamu tangu tumboni ni mwenye dhambi. Zaburi ya 51 mstari wa 5. Mamangu alichukua mimba nikiwa hatiani. Mimi ni mwenye dhambi tangu tumboni. Acha tuangalie. Wewe ni mwenye dhambi tangu tumboni. Zaburi ya 51 mstari wa 5. Hakika mimi nilizaliwa mwenye dhambi, mwenye dhambi tangu nilipotungwa mimba kwa mama yangu. Hatuzaliwi na Roho Mtakatifu. Hii inamaanisha tunazaliwa na dhambi na hatuwezi kutoa matendo matakatifu. Hawezi kutoa, siwezi kutoa. Lakini Mungu amenipatia amri, Mungu amekupatia amri, amekwambia lazima uwe mtakatifu kama yeye alivyokuwa mtakatifu katika imani na katika mwenendo. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko yanasema mimi na wewe hatujazaliwa na Roho Mtakatifu, hatuna source ya kutoa utakatifu ndani yetu. Hatuna source. Hauwezi kutoa utakatifu, hauwezi kuwa mtakatifu katika asili yako, katika juhudi yako. Maanake umezaliwa mwenye dhambi, na kile ambacho kinatoka kwa mwenye dhambi ni dhambi, si utakatifu. Utakatifu na dhambi ni nuru na giza.
So sisi tunazaliwa tukiwa tuko na giza na tunaamuriwa tutoe nuru. Haiwezekani kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu anataka utubu. Mungu anataka nitubu. Nigeuze mawazo yangu kwa kujitegemea kwamba naweza kutoa utakatifu. Niondoe wazo hilo, uondoe wazo hilo. Hiyo ni toba ya kwanza. Toba ya pili ni lazima ugeuke kutoka kwa makosa yako yote. Lazima nigeuke kutoka kwa uovu wangu wote, na toba ni zawadi. Haugeuki kwa nguvu zako, wageuka kwa nguvu za neno lililokuamuru ugeuke. Ni utiifu tu. So toba ya pili ni kugeuka kutoka kwa maovu. Tutasoma tena Ezekieli 18. Ezekieli 18 mstari wa 30. Kwa hiyo e nyumba ya Israeli, nitawahukumu kila moja sawa sawa na njia zake, asema Bwana Mwenyezi. Tubuni. Kutubu ni nini? Geukeni kutoka makosa yenu yote. Geukeni kutoka makosa yenu yote, ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu. Tupilieni mbali makosa yenu yote mliotenda. Tupilieni mbali makosa yenu yote mliotenda, nanyi mpate moyo mpya na roho mpya. Kwa nini mfe, e nyumba ya Israeli? Tupilieni mbali makosa yenu yote mliotenda. Mungu anasema makosa yako yote uliyotenda. Mungu anakuamuru kwa jina la Yesu Kristo, kwa nguvu na uwezo na mamlaka ya neno lake. Amini kwamba kwa neno hili utatupilia mbali kila kitu. Geuka kwa hili neno. Mungu anasema tubuni, geukeni kutoka makosa yenu yote. Neno ndio linakupatia nguvu ya kugeuka unapolitii. Kumwambia Mungu, nigeuze kutoka kwa makosa yangu yote. Mungu nitendee. Mungu naamini neno lako kwamba nitageuka kwa uwezo wa neno lako na nguvu zako kwa matendo yangu yote ya kale. Mungu anakuambia geuka kutoka kwa uovu wako. Ya kitu ambacho inafaa uelewe pia kwamba toba ni zawadi. So hauna sababu ya kutokugeuka kutoka kwa matendo yako. Kama vile wokovu ni gift, ni zawadi, toba pia ni zawadi. Unaweza angalia kitabu cha Timotheo wa pili ili nisiwe na maswali, nitageukaje kwa bangi, nitageukaje kwa usherati, nitageukaje? Umesikia neno, uko na uwezo, Mungu anakupatia zawadi ya kugeuka. Sasa ni wewe utake kusikia na uwe na will, uwe na mapenzi yako kupitia hili neno kwamba Mungu naliamini na mimi sitaki kuendelea tena na huu uovu. Mungu amenyorosha mkono kukupatia nguvu za kutoka. Wewe ni unyoroshe tu mkono utoke katika hilo shimo la pombe, utoke katika hilo shimo la bangi, utoke katika hilo shimo la uzinzi, uondoke katika hilo shimo la usherati. Mungu amenyorosha mkono akupatie nguvu ya kuchange mind, change heart na kuchange deeds. Kama utaendelea kukaa hapo, itakuwa umekaa hapo kwa sababu wewe umetaka kukaa hapo, hujataka kustretch mkono wako, umshike mkono wa Mungu, Mungu akutoe katika huo uchafu. Ni wewe, na utakuwa responsible na utakuwa accountable kwa kusikia na kutokutubu. Mungu atakuhukumu. Bwana Yesu asifiwe. So Timotheo wa pili 2:25, toba ni zawadi, kuchange mind ni zawadi, kuchange heart ni zawadi. Mungu anakupatia hizo nguvu, na kubadilisha matendo ni zawadi Mungu anakupatia. Imempasa kuwaonya kwa upole wale wanaopingana naye, kwa matumaini kwamba Mungu atawapa. Mungu atawapa kutubu na kuijua kweli. Tusome hii. Inampasa kuwaonya kwa upole wale wanaopingana naye kwa matumaini kwamba Mungu atawajalia. Ya kwanza ni Mungu atawapa. Yaani Mungu anakuambia chukua toba. Yaani Mungu anakuambia chukua kugeuka kutoka kwa dhambi zako na makosa yako yote. Chukua hizi nguvu. Chukua hii huzuni ya kiungu itakayokugeuza kutoka kwa hizo dhambi, kuachana nazo na kupata imani ya kwamba Kristo amekufia. Amekufia ili uwe mtakatifu na uoshwe na damu yake na ufanyike mtakatifu katika imani na hata katika matendo. Bwana Yesu asifiwe. Ya inampasa kuwaonya kwa upole wale wanaopingana naye kwa matumaini kwamba Mungu atawapa kutubu.
Mungu atawapa kugeuka kutoka kwa dhambi na makosa yao yote. Mungu atawapa na kuijua kweli. So sina sababu ya kuendelea kulewa na kusema mimi siwezi kuacha pombe. Mungu anasema hapana. Wewe unakuwa ni kutokuamini. Hiyo inakuwa ni wewe umejifungia hapo katika hilo shimo na unataka kubaki hivyo katika maisha yako yote, na utakufa, utaingia jehanamu. Na si mpangilio wa Mungu, si mpangilio wa mhubiri ama wahubiri, wainjilisti, walimu, si mpangilio wao. So tunaangalia toba imetoka mbinguni. Basi sasa ni imani, imani, imani ya kwamba Mungu amechukua makosa yangu yote, makosa yako yote, akijua wazi hauwezi kuyabeba, hauwezi kuyashughulikia, akayachukua akamtwika Yesu Kristo. Tutarudi tena kwa Isaia 53, Isaia 53, Isaia 53, tuangalie mstari wa 6. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, naye Bwana aliweka juu yake Yesu Kristo maovu yetu sisi sote. Bwana amechukua maovu yako yote akaweka kwa Yesu Kristo. Isaia 53, Isaia 53 mstari wa 4, hakika alichukua udhaifu wetu. Yesu alichukua udhaifu wetu. Yesu alichukua na akajitwika. Akajitwika. Kujitwika ni sawa na mwanamke anachukua mtungi wa maji alafu anaweka kwa kichwa. So Yesu akajitwika huzuni zetu. Hata hivyo tulidhania kwamba amepigwa na Mungu. So baada ya Mungu kuchukua maovu yetu kuweka kwa Yesu na dhambi pia kuwekwa kwa Yesu, Yohana 1:29, tazama mwana kondoo wa Mungu achukuae dhambi ya ulimwengu. Siku ya pili yake Yohana amuona Yesu anakuja kwake. Yohana akasema, Yohana anakutingisha, Yohana ananiambia, Yohana anakuambia, tazama mwana kondoo wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo pekee. Ni mtazame Yesu Kristo. Umtazame Yesu Kristo kwa sababu gani? Anayechukua dhambi ya ulimwengu. Anaondoa dhambi kwa moyo wako, anaiweka kwake. Alafu anainuliwa msalabani. Dhambi hiyo inaekwa wazi mbele za Bwana, mbele za mbingu ya tatu. Mungu kutoka mbingu ya tatu anahukumu hiyo dhambi yako, anahukumu hiyo dhambi yangu katika mwili wa Yesu Kristo. Kwa nini anazihukumu? Ili kupitia dhabihu ya Yesu Kristo, kupitia damu ya Yesu Kristo tupate utakatifu katika imani. Alafu imani hiyo ya utakatifu izae matunda matakatifu katika mwili na katika nafsi na katika roho. Hata hivyo tulidhania kuwa amepigwa. Isaia 53 mstari wa 4. Hata hivyo tulidhania kuwa amepigwa na Mungu, akapigwa sana naye. Yesu akapigwa sana na Mungu. Mungu akapiga sana Yesu Kristo. Mungu akapiga sana usherati wako kwa mwili wa Yesu Kristo. Mungu akapiga kiburi changu kwa mwili wa Yesu Kristo. Mungu akapiga dhambi yako ya Adam ulioirithi kwa mwili wa Yesu Kristo. Mungu akawa anapiga tu. Mungu akawa anampiga tu Yesu Kristo. Mungu anapiga dhambi zako, anazihukumu dhambi zako katika mwili wa Yesu Kristo, huku damu inamwagika. Hizo damu zinaosha hizo dhambi. Na Mungu anasema nimeridhika katika nafsi yangu kwa nafsi ya Yesu Kristo kuteseka na kumwaga damu na kuosha dhambi zako zote. Mungu anasema nimeridhika. Alipigwa sana naye na kuteswa, lakini alitobolewa. Isaia 53 mstari wa 5. Lakini alitobolewa kwa ajili ya makosa yetu. So kutobolewa kwa Yesu ni mimi nimesababisha kwa makosa yangu. Kutobolewa kwa Yesu ni wewe umesababisha kwa makosa yako. So usiendelee tena nayo makosa. Usimdhihaki Mungu kwa kuendelea kwa hayo makosa, kwa sababu iligharimu Yesu kutobolewa ili usamehewe hayo makosa na ugeuke kutoka kwa hayo makosa, utubu, uachane nayo. Lakini alitobolewa kwa ajili ya makosa yetu, alichubuliwa kwa ajili ya maovu yetu. Adhabu alichubuliwa, mgongo ukachubuliwa, mikono ikachubuliwa na misumari, mijeledi, kofia ya miba, alichubuliwa kwa ajili ya maovu yetu. Adhabu iliyotuletea sisi amani, yani adabu aliyoipata ndio inatupatia sisi amani. Amani inayotokana kwa mtu akiwa amesamehewa dhambi. Adabu iliyotuletea sisi amani ilikuwa juu yake, na kwa majeraha yake sisi tumepona. Kwa majeraha ya Yesu Kristo, Mungu anasema ugonjwa wa dhambi umepona. Haleluya. Yesu akiwa msalabani alitoa roho yake ili ufanyike mtakatifu kwa njia ya imani. Na hapa ndio tuwafanyika watakatifu. Wakolosai 1:22. Wakolosai 1:22. Hapa ndio tuwafanyika watakatifu kwa imani. Wakolosai 1:22. Hapa ndio Wakolosai 1:22 inaoana na waraka wa kwanza wa Petro 1:16. Waraka wa kwanza wa Petro 1:16. Tuambiwa tuwe watakatifu kama Mungu alivyokuwa mtakatifu. Na twa watakatifu kwanza kwa imani, Wakolosai 1:22. Lakini sasa acha tuanze 21. Hapo kwanza mlikuwa mmetengwa na Mungu na mlikuwa adui zake katika nia zenu kwa sababu ya mienendo yenu mibaya. Lakini sasa amewapatanisha. Mungu ametupatanisha. Mungu ndio amefanya kazi ya kukupatanisha wewe na mimi. Lakini sasa amewapatanisha nyinyi kwa njia ya mwili wa Kristo. Mungu ametumia mwili wa Yesu Kristo ili kukupatanisha wewe na mimi na nafsi yake. Kwa njia ya mwili wa Kristo kupitia mauti, yani kupitia kifo cha Yesu Kristo, Mungu amekupatanisha, Mungu amenipatanisha na nafsi yake ili awalete mbele zake, ili mimi na wewe tupelekwe mbele za Mungu kupitia mauti ya Yesu Kristo, mkiwa watakatifu bila dosari wala lawama. Mungu alitumia mauti ya mwili wa Yesu Kristo, akatumia mauti ya Yesu Kristo, kufa kwa Yesu Kristo ni ili wewe na mimi tufanyike watakatifu. Tarejelea tena verse 22, lakini sasa Mungu amewapatanisha nyinyi, nyinyi ni wewe na mimi, kwa njia ya mwili wa Kristo kupitia mauti. Mauti ya nani? Ya Kristo, ili awalete mbele zake mkiwa watakatifu. Mungu anataka tu, yeye Mungu anatupeleka mbele zake. Sasa lazima yeye mwenyewe ashughulikie dhambi yetu kupitia mauti ya Yesu Kristo kwa ukamilifu. Maanake anajua atatuleta mbele zake na lazima tuwe watakatifu. Lakini sasa Mungu amewapatanisha nyinyi kwa njia ya mwili wa Kristo kupitia mauti, ili awalete mbele zake mkiwa watakatifu. Watakatifu inamaanisha bila dhambi, bila dosari wala lawama. Bila dosari, bila doa wala lawama. Hii ndio kazi ambayo Mungu alifanya. Haleluya. Hii ndio kazi safi ambayo Mungu aliifanya ili tuwe watakatifu. Tunaweza angalia Waebrania, bado inaongea kuhusiana na jinsi kutolewa kwa mwili wa Yesu Kristo tumefanyika watakatifu. Waibrania 10 mstari wa 10. Huu ni utakatifu kwa njia ya imani, kwa Yesu kutolewa, kwa mauti ya Yesu sisi ni watakatifu kwa njia ya imani. Katika Waibrania 10:10, katika mapenzi hayo sisi tumetakaswa. Tumetakaswa. Kutakaswa inamaanisha kutengwa na dhambi na kufanywa watakatifu. Tumetakaswa, yani tumetengwa na dhambi na pia tumefanywa watakatifu bila dhambi kwa njia ya sadaka, kwa njia ya sadaka ya mwili wa Kristo Yesu. Kwa njia ya sadaka ya mwili wa Yesu Kristo aliyeutoa mara moja tu. Tarejelea tena tafadhali, Waebrania 10:10, katika mapenzi hayo sisi tumetakaswa na kufanywa watakatifu kwa njia ya sadaka ya mwili wa Yesu Kristo. Yaani kwa imani kwa mwili wa Yesu Kristo, kwa sadaka ya mwili wa Yesu Kristo nimefanywa, umefanywa mtakatifu. Hii ni kwa imani. Yaani mwili wa Yesu Kristo, ile kazi mwili wa Yesu Kristo ilikufanyia, ilinifanyia, hiyo kazi nimeiamini na kuamini hiyo kazi nimepata utakatifu. Yaani dhambi zako na zangu ziliwekwa kwa Yesu Kristo, zikahukumiwa, Mungu akazipiga sana, na damu ya Yesu Kristo ikamwagika ikaosha hizo dhambi zote, tukawa tumeoshwa na damu ya Yesu Kristo. Na hiyo ndio, kwa imani hiyo tunafanyika watakatifu. So naamini unaona jinsi Mungu anatufanya watakatifu kwa imani. Alafu kwa sababu tumepokea utakatifu kwa imani, huo utakatifu unazaa matunda matakatifu, kwa sababu dhambi ikiondolewa, Roho Mtakatifu anakaa hapo ndani, na matunda sasa ya Roho Mtakatifu yanaonekana. Hayo ni matunda matakatifu. So tunaanza kuzaa matunda matakatifu sasa, venye Mungu amesema kuweni watakatifu kwa mwenendo wenu wote, mwenendo. So tunategemea Roho Mtakatifu tulipoamini tumeondolewa dhambi kwa mauti ya Yesu na kufufuka kwake, kufa, kuzikwa na kufufuka kwake, tumefanyika watakatifu. Na kwa sababu ni watakatifu kwa imani, dhambi inaondolewa, twapewa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akiingia ndani ya mioyo yetu, kwa sababu ni Roho Mtakatifu, anatoa matunda matakatifu. So tunakuwa tunatembea kwa utakatifu kwa mwili ama kwa mwenendo. Acha tuangalie kitabu cha Warumi kabla. Okay, Warumi ni sawa, lakini acha tuangalie Warumi kwanza. Warumi yaongea kuhusiana na utakatifu. Warumi 12 mstari wa kwanza. Kwa hiyo sasa tushapokea Roho Mtakatifu. Warumi 1 sasa mstari wa Warumi 12 mstari wa kwanza. Kwa hiyo ndugu zangu, na wasihi kwa rehema zake Mungu, itoweni mili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu na inayompendeza Mungu. Hii ndiyo ibada yenu yenye maana. Itoweni mili yenu iwe dhabihu. Itoweni. Mungu anatuambia tutoe mili yetu. Itoeni mili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu na inayompendeza Mungu. Hii ndiyo ibada yenu yenye maana. Kwa hiyo ndugu zangu, nawasihi kwa rehema zake Mungu, itoweni mili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu. Tuambiwa tutoe mili yetu kama dhabihu, mili yetu kama dhabihu takatifu mbele za Bwana. Hakuna dhabihu ambayo ilikuwa si takatifu Mungu alikuwa anaipokea. Mungu alikataa dhabihu ya Kaini kwa sababu haikuwa takatifu, haikuwa na damu, haikuwa na mauti, haikuweza kumuondolea dhambi, haikuwa ni mpangilio wa Mungu, haikuwa katika moyo wa Mungu. So Mungu alikataa. Mungu anakataa sadaka. Si kila sadaka Mungu anapokea. Lazima Mungu anasema tuitoe mili yetu iwe nini? Iwe dhabihu takatifu. So tunaona tunatimiza sasa waraka wa kwanza wa Petro 1 mstari wa 15, tuwe watakatifu kwa mwenendo, kwa mili yetu tuwe watakatifu, na ni kupitia Roho Mtakatifu. Acha tuangalie Wagalatia. Roho Mtakatifu ndo anatoa haya matunda matakatifu. Wagalatia 5:22. Haya ndiyo matunda matakatifu ambayo yanatolewa na Roho Mtakatifu baada ya kuamini Injili ya Kristo Yesu. Lakini tunda la Roho, Wagalatia 5:10, samahani, Wagalatia 5:22. Lakini tunda la Roho, Roho ni nani? Roho ni Mungu, si ndio? Yohana 4 mstari wa 24, Mungu ni Roho. Mungu ni Roho.
So tukiangalia Galatia 5 mstari wa 22, lakini tunda la Roho inamaanisha tunda la Mungu ni upendo. Tunda la Mungu ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu ama imani, upole na kiasi. Katika mambo kama haya hakuna sheria. So hii ndiyo sheria ya Roho sasa. Na tukipokea Roho Mtakatifu, matunda ambayo yanaonekana yanakuwa matunda matakatifu. Upendo ni tunda takatifu, furaha ni tunda takatifu, amani ni tunda takatifu, uvumilivu ni tunda takatifu, utu wema ni tunda takatifu, fadhili ni tunda takatifu, imani ni tunda takatifu, upole ni tunda takatifu, kiasi ni tunda takatifu. Kwa nini haya yote ni matunda matakatifu? Kwa sababu yanatoka kwa Roho, tunda la Roho, na Mungu ni Roho, na Mungu ni mtakatifu. So tunda la Mungu, tunda la Roho, tunda la utakatifu ni upendo. Bwana Yesu asifiwe. Na hivi ndio vile Mungu anakamilisha utakatifu katika mili yetu kwa imani, na utakatifu katika mioyo, samani, utakatifu kwa mioyo yetu kwa imani, utakatifu wa moyo kwa imani, na utakatifu wa mwili na nafsi kwa matendo, utakatifu wa mwili kwa matendo. So tukimalizia na kila mahali tulisoma, utakatifu umekamilika katika imani. Waraka wa kwanza wa Petro 1:16, kwa maana imeandikwa, kuweni watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Tumeona jinsi tunafanyika watakatifu kwa imani. Pia tukiangalia waraka wa kwanza wa Petro 1:15, bali kama yeye aliyewaita, bali kama Mungu aliyetuita alivyo mtakatifu. Kama venye Mungu ni mtakatifu, aliyetuita ni mtakatifu, tunaambiwa nanyi kuweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Tuwe watakatifu katika mwenendo, katika njia zetu zote. Tukimalizia na Wakorintho wa kwanza, samani, Wakorintho wa pili 7:1, Wakorintho wa pili 7:1, wapenzi, kwa kuwa tunazo ahadi hizi, basi na tujitakase, tujitenge, tutenge nafsi zetu, tutenge mili yetu, tujitakase nafsi zetu, tutenge nafsi zetu kutoka kwa dhambi. Tujitakase ndo kujitakasa, tujitakase nafsi zetu kutokana na kila kitu kitiacho mwili na roho unajisi. Tunaambiwa tutenge nafsi zetu na kila kitu ambacho kinafanya mwili na roho iwe chafu, tukitimiza utakatifu, tukitimiza utakatifu kwa kumcha Mungu. So utakatifu unatimizwa kwa nafsi, kwa mwili na kwa roho. Na kutimiza huku katika utakatifu, utakatifu huku kutimizwa ni kupitia nguvu za Roho Mtakatifu aliye ndani yetu tulipoamini utakatifu. Mungu apewe sifa. Na kushukuru Mungu wa Abrahamu, wa Isaka na Yakobo, sifa na utukufu ni zako Bwana. Mungu asante kwa maana umenena, wacha mwanadamu azidi kushuka, wewe uzidi kuongezeka Bwana. Mungu atakayekutana na mafundisho haya, wacha yakamuokoe wale walio katika kuhesabiwa haki na wanaishi maisha matakatifu, wale waliokoka Bwana pia wacha ikawajenge imani yao. Asante Mtakatifu wa Israeli. Nenda ukasamee dhambi, nenda ukasamee makosa kupitia Injili na damu ya Yesu Kristo iliyomwagika Golgotha Bwana. Nenda ukaondoe kuchanganyikiwa, nenda ukawaokoe wale ambao Bwana umewakusudia kuwaokoa. Mungu nakulilia usiku wa leo. Nenda ukaonekane Bwana, nenda ukabadilishe watu maisha yao kupitia neno hili ambao watakalolisikia Bwana. Nenda ukafanye watu wafanye uamuzi Bwana wa kugeuka kutoka kwa dhambi, wa kutubu na kuziwacha na kuweka imani kwa damu ya Yesu Kristo, na kuwa watakatifu katika njia ya imani na kuishi maisha matakatifu katika mwenendo wao, na kuwa wakamilifu ndani ya mioyo yao kupitia imani, na imani hiyo kuzaa matunda makamilifu kama ya Mungu, kwa ajili ya nguvu zako na kwa ajili ya uwezo wako Bwana. Asante Yesu Kristo.
Naombea wagonjwa, kila magonjwa, nenda ukawapatie toba. Kama dhambi imesababisha hiyo, nenda ukaonyeshe uovu na ukawasamehe na ukawaoshe na ukawatakase na ukawaponye magonjwa yao. Wale ambao Bwana wamerukwa na akili, Mtakatifu wa Israeli, naomba Bwana nenda ukawasaidie. Wale ambao hawajiwezi, nenda ukakutana na mahitaji yao katika jina la Yesu Kristo. Bwana, sante kwa kuwa umesikia, sante kwa kuwa umekuwa nasi, sante kwa uwepo wako. Yale hatujaomba, mwombezi wetu Yesu Kristo aliyekaa mkono wa kuume wa Mungu Baba, tuombee Bwana, tuhurumie, katupiganie katika kila vita, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini, amen. Mungu akubariki.